Lakini tukitoka hapo tukienda kwenye chakra nyingine, tunaenda kwenye chakra ya koo. Chakra ya koo ni chakra ambayo ina deal na ukweli, inakuwa blocked by lies. Yani unakuta mtu akisema uongo, hii chakra inakuwa imejifunga, ama mtu mwongo mwongo siku zote hii chakra huwa imejifunga, na mtu mkweli siku zote hii chakra huwa iko wazi. Sasa hii ni chakra ambayo inaonyeshwa na rangi ya blue, yani utakuta indication yake ni rangi ya blue, lakini vile vile inakuwa ime located kwenye koo, yani koromeo, tunasema throat. Throat pale kwenye sehemu ambayo ina kidakatonge ama kilimi. Na vile vile hii ni chakra ambayo inahusiana na self expression, yani mtu kuweza kujieleza. Pia inahusiana na communication, yani mtu kuweza kuwasiliana baina ya yeye na watu wengine, yani maongezi yake baina ya yeye na watu wengine. Na hii chakra inapokuwa balanced, basi utamuona mtu ana uwezo wa kujieleza mbele za watu, yani yeye hana shaka katika kujieleza na anakuwa yuko straight kwenye maongezi yake, na anakuwa ni mtu mwenye kuvutia katika kuongea na watu wengine, yani watu wanakuwa wanapenda kumsikiliza, yani bila kunyamaza. Yani yeye mtu kila anavyozidi kuongea, yule mtu anatamani azidi kuongea zaidi na zaidi. Hiyo ndo inakuwa inawakilisha kwamba hii chakra yake inakuwa iko active huyo mtu. Lakini vile vile unaweza ukamkuta ni mtu ambaye kama hii chakra inakuwa imewaka kwake, basi utamuona ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza watu wengine kupitia maneno yake. Yani anaweza akasema jamani, tufanye hiki na hiki, alafu ukaona watu wengine wanamfuata. Kwa hivyo kama hii chakra yako ikiwa iko active, utaona una uwezo mzuri wa kuweza kufanya hayo mambo. Lakini vile vile inapokuwa imbalanced, basi unaweza ukajihisi muda wote ama time zote unapokuwa unaongea na watu hawakuelewi. Lakini vile vile unapomsemesha mtu unaona kama vile hakuelewi, na unachokuwa unaongea yani kinakuwa hakieleweki kwa watu wengi. Yani kila unayemwambia kitu anakuwa yani kama vile anakufikiria mara mbili mbili mara tatu tatu, umesema nini, yani kikoje, yani anakuwa haelewi. Lakini kama haitoshi, basi utakuta mtu anakuwa anakosa connection na hisia zake za kufikiria, ikiwa ni pamoja na kujikataa mwenyewe hisia zake. Basi utamkuta mtu anaongea tu bluntly, yani anaongea kiasi cha kwamba hana kitu cha kuficha. Yani yeye hata kama ni kitu cha aibu au umefanya kitu cha aibu au kafanya kitu cha aibu baina ya yeye na mtu, utasikia moja kwa moja akifika tu sehemu, hata kama mko pale pale, utasikia yeye anasema fulani kasema hivi. Yani unaweza ukashangaa mlikuwa mnamsema mtu pale pale ambapo mnafika kwa yule mtu, wewe bado uko naye, yeye anaanza kusema huyu alikuwa anakusema hivi na hivi. Yani alafu hawa watu wengi, yani utakuta ni watu ambao wanajisifu na kujitapa mbele za watu kwamba mimi friji langu haligandishi. Maana yake huyu chakra yake ya koo inakuwa iko imbalanced. Kwa hivyo unakuta ni mtu ambaye anaongea na maneno yake yanakuwa hayana heshima, yani hayana hata hekima ya kuweza kujali, yani anakuwa ni mtu mwenye kupuuza hisia za mtu mwingine, kwamba yani anaona kwamba nimesema hili neno, hajui kama linaweza likamuumiza mtu mwingine ama linaweza lisimuumize. Yani anakuwa hajali chochote inapokuja kwenye swala la kuzungumza kwa kujali hisia za mtu mwingine. Na vile vile inapokuwa imbalance hii chakra, basi utamuona mtu anajitoa katika watu ama katika kuongea, na utamsikia mtu huyu muda mwingine akikaa anasema mimi bora nikae kimya, kwa maana nikiongea huwa naonekana mbaya, kwa hiyo naamua kukaa kimya kwa sababu naonekana nikiongea na haribu maongezi ya watu, ama nikiongea naonekana sauti yangu haifai. Hivyo huyu mtu anakuwa mara nyingi chakra yake hii ya koo, yani chakra ya throat chakra, inakuwa iko imbalanced. Lakini kama haitoshi, hii chakra inapokuwa imbalanced, basi utamuona mtu anakuwa ana maradhi ya masikio. Yani mtu huyu ukiwa unamsemesha muda mwingine anakuuliza kitu mara mbili mbili, yani wewe utasema kitu alafu utasikia anakuambia naam, yani kama vile utasikia anaitika, yani kama vile hajasikia ile mara ya kwanza, kwa hivyo mpaka urudie mara ya pili ama uongeze sauti kidogo. Lakini pia maradhi mengine anakuwa anasumbuka na pua, ikiwa ni pamoja na koo na kujibana sehemu ya shingo, yani unakuta anakuwa anapata shida kama vile mtu anakuwa anamniganiga kwa mbali, yani anakuwa kama vile anakabwa. Lakini pia matatizo ya shingo pamoja na mabega ni vitu ambavyo anakuwa anasikia uzito kwenye mabega pamoja na shingo lake. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye unamkuta hiyo chakra inakuwa iko imbalanced.